Tuzungumze radio kidogo, ambayo katikati hapa kulikuwa kuna baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vinapata matata kutoka TCRA kwa ajili ya maudhui tu, watu kutoongea lugha zinazotakiwa katika redio na pengine TV na vitu kama hivyo. So mstari uko wapi? Mstari wa kwamba hiki ni sawa na hiki sio sawa. Na dogo anajuaje?
Atajua kwa kufundishwa, atajua kwa usimamizi mzuri. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nikizungumza kwamba Mike alikuja akawa understudy wangu, yani ni kijana ambaye alikuwa sasa amekuja akakaa kiti cha pembeni na mimi, alikuwa ananiangalia, ananifuata, tunatoka nje, tunakutana na watu na mfundisha kuhusiana na hao watu. Ndio maana baada ya mimi kuondoka akaweza kubeba kipindi na akaendelea nacho vizuri kwa nidhamu ile, kwa maelekezo na hata na mimi niliyopata kwa wakubwa wangu pia. Unaona. Na hicho kitu mimi nadhani kinakosekana katika vituo vingi sana, kuwa na mafunzo endelevu kwa watangazaji. Na unatakiwa upewe muda wa kwanza, unakaa studio hata miezi miwili mitatu, unasikiliza, unaangalia tu kabla hujawashiwa mic. Sio kwa sababu unajua kuzungumza basi unaweza kuwa mtangazaji. Kuna miiko yake ya msingi sana, na kuzingatia maneno unayozungumza, wakati unayozungumza, unayafikisha kwa nani na vitu vingine kama hivi. Yeah.
So kuna ile issue nyingine ambayo mimi inanikera kidogo ya matamshi. Lakini siku hizi wenye vituo wanaiacha slide kwamba it's okay. Hata mtu akisema habari ya saa hizi it's fine. Does it bother you?
Ndio inanisumbua kidogo kwa sababu kila kazi ina upendeleo wa mtu mwenye ufanisi zaidi. Unaporuhusu kitu kama hicho, basi athari yake inakuwa ni kubwa sana katika jamii. Nitakupa mfano. Nipo mwajiri Dida, Times Radio. Amina Chifupa marehemu alinipigia simu, wanafahamiana, walikuwa wanafahamiana. Sasa, mwalimu, wewe umemwajiri Dida Shaibu, umewahi kumsikia L na R zake? Akanitonya. Kumsikiliza nikamwona ana struggle. Nikakaa naye, nikamwambia namna pekee unaondoa L na R katika matamshi yako ni ukihakikisha unafanyia mazoezi. Yaani neno unalitamka na unalijua hilo linakuja lina R. Leo huwezi kujua kwamba Dida ana L na R kwa sababu kafanyia kazi na alikuwa na nia. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana na kuwa na mtu ambaye ana mwongozo kwako. Yeah.
Okay. Kuna kitu chochote kinakutisha katika maisha yako? Are you scared of anything?
Yeah, naelekea ukingoni.
Hapana, ukingoni kuna maanisha nini ukisema unaelekea ukingoni?
Naona kama na vitu vingi vya kufanya. Sina muda mwingi zaidi wa kuishi. Na ghafla imefikia hivyo.
You don't know that. You don't know that.
Na hata unapoelekea labda kwenye 50, 60, 70, yani manufaa yako katika jamii yanakuwa sasa yanaelekea katika vitu finyu zaidi, wakati mimi nilikuwa na hamu na uwanja mpana zaidi. Kwa mfano kwenye Bongo Flava, labda nimejipa miaka 5, sasa niko katika mwaka wa pili, angalau nifunge ukurasa niseme nimeisaidia Bongo Flava kurudi katika hadhi yake na heshima yake, na vijana kweli wapate manufaa nayo, na kubalance pia media iweze kuthamini kama mimi nilivyothamini mwanzoni, basi na watangazaji wa leo waweze kuthamini kwamba Salama huwezi kuamini.
Okay.
Na naomba niseme hapa tena kwa mara nyingine tena, si nimezungumzia bajaji, sijui pikipiki kuwa ni vitu vinavyosaidia vijana.
Ndio.
Mimi naamini Bongo Flava imeokoa kizazi cha Tanzania bila shaka.
Bila shaka.
Yaani ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kisiasa, kijamii, kwamba vijana wanaimba, vijana wanapata maisha, lakini imerudi kwenye kuto kupata maisha, wanaimba. Na tatizo kubwa lipo kwenye media, television na radio. Vijana waliopo, utawala uliopo hauioni ile kama ni biashara saidizi na uchumi saidizi kwa vijana Tanzania na kwa Afrika na kwa dunia nzima. Na tukiangalia Nigeria imeweza, tujiulize sisi kwa nini tunashindwa na kwa nini tunajikwamisha sisi wenyewe.
Hasa hapo nataka nikuulize Taji. Master, kwa jinsi ambavyo Bongo Flava yetu tunaipenda, na tumekuwa tukiipenda toka siku ya kwanza ulivyo tu introduce nayo wewe pamoja na watu wengine.
Na wewe umeiongoza sana Salama.
Kwa uwezo wangu.
Credit kabisa, yes.
Nashukuru sana kwa uwezo wangu. Lakini saizi kumekuwa kuna wimbi la muziki wa Kinigeria zaidi nyumbani kwetu, kiasi kwamba Kunawafanya mpaka wanamuziki wengine waanze kuimba yale maneno yao Kizungu kama kwa matamshi ya lugha ya kigeni kama ambavyo wale wanatamka just to fit in, yeah? Kwamba pengine huu utanifanya nitoke zaidi, even though mi nimesafiri, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijawahi kufika Nigeria, lakini nimefika sehemu ambazo wa Nigeria wako wengi sana katika club zao.
Ndio. Sawa.
Hawapigi Bongo Flava, Taji, wanapiga nyimbo zao tu.
Sawa.
Why are we trying to like kulean kwa upande wao wakati wao hawatuthamini sisi?
Umeshajibu. Ndio nilichokisema kwamba watangazaji wa leo wanathamini zaidi kulipwa hela, lakini sio kusema kwamba huyu ana talent.
Unataka kuniambia wale wa Nigeria wale wanatuma pesa huko?
Kule wanathamini sana talents. Wanatafuta kila siku mtu mpya ambaye ni bora zaidi ya Burna Boy.
Sawa, watangazaji wa hapa wanalipwa na wasanii wa Nigeria wapige nyimbo zao, au wa ma DJ kwa klabu tunavyoenda Maison, Samea More,
Sasa ni ajabu kwamba Mnigeria kama sasa hivi Wizkid katoa album yake, utakimbia kuipakua na uipige freely, lakini akija kijana Mtanzania kama msanii ambaye mimi namuendesha, utaniomba hela. Sasa uzalendo uko wapi? Unapokuwa hauna uzalendo, lazima mabeberu wafanye yao.
wafanye yao. So tunapigana vipi na hilo, Taji?
Tunapigana na hilo kwa walaji kukubali hizi sauti kama zangu ambazo zinasema tupende chetu, na kama tunapenda chetu tuwaforce wale ambao wanatakiwa watulishe sisi waweze kutupa hiyo bidhaa na watupe kwa wingi, ili sisi walaji, yani wasikilizaji, waseme tunaridhishwa na huyu, huyu sawa, lakini huyu ajitahidi zaidi. Yani ambaye anatakiwa ahukumu sanaa ya vijana sie DJ wala mtangazaji. We kazi yako kuwasilisha na ondoa kikwazo cha yule msanii kuja kwako. Tunachukuliana poa. Lakini angalia hapo, nimekupa heshima ya kuja kwa sababu moja, naamini wewe ni mahiri, lakini pili, najua watazamaji wako wanaokufuatilia wanastahili kupata haya tunayoyazungumza, yanawajenga.
Asante Taji.
Sasa tunapeana support, lakini unilipi na wewe, mimi sikulipi pia vile vile.
Asante.
Tunafanya nini? Tunafikisha kwa wahitaji. Yeah.
Kuna